Uhali gani mtazamaji wa PMTV Tanzania, karibu katika update za kisiasa. Nipo hapa kwa ajili ya kukujuza tu mengi ya kisiasa, lakini pia kuweka mijadala ambayo tunaweza tukajadili pamoja ili tuweze kuhakikisha mambo yanasonga mbele, tupeane yale ya msingi ili tuweze kwenda mbele. Sasa hapo jana kesi inayomkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, iliendelea na kuamriwa, ambapo maamuzi ya jana yalipelekwa Mahakama Kuu. Sasa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeikabidhi kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kwa hatua zaidi za kisheria. Hatua hiyo inakuja baada ya Lissu kusomewa maelezo ya mashahidi mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Bwana Franco Kiswaga wakati kesi hiyo ilipotajwa majira ya saa 4 asubuhi na kumalizika saa 11 jioni. Hata hivyo, awali asubuhi ya jana mahakama hiyo ilitoa amri ya kwamba inakubaliana na uamuzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam iliyoutoa Agosti 4, 2025 kwamba maudhui ya mashahidi wa kiraia yasipelekwe mubashara. Hatua hiyo imesababisha vyombo vya habari kushindwa kuripoti matukio wakati Lissu akisomewa maelezo hayo ya mashahidi kutokana na kutoruhusiwa kuripoti chochote. Baada ya kusomewa maelezo hayo, hakimu Kiswaga amesema shauri hilo limekabidhiwa Mahakama Kuu kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria na mshtakiwa atapata taarifa ya mwenendo wa kesi kupitia naibu msajili wa mahakama ikiwemo tarehe atakayopangiwa. Katika kesi hiyo ya uhaini, Lissu anadaiwa Aprili 3, 2025 jijini Dar es Salaam akiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam alitengeneza nia ya kushawishi au kuchochea umma ya kuweza kuzuia kufanyika kwa uchaguzi mkuu hapa nchini Tanzania. Hivyo maamuzi ya kesi ya Lissu hapo jana yamepelekwa Mahakama Kuu kwa ajili ya taratibu nyingine za kisheria. Sasa sehemu pia ya maoni, Mheshimiwa Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yeye amesema bado tuna fursa ya kuifanya kesi ya Lissu kuwa live, ambapo baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kupiga marufuku urushaji wa moja kwa moja kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kwa maelezo kuwa hatua hiyo inalenga kulinda taarifa za mashahidi. Hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Franco Kiswaga amesema jana hiyo Agosti 18 kuwa marufuku hiyo itadumu hadi amri nyingine itakapotolewa na mahakama hiyo au mahakama kuu. Ameongeza kuwa hairuhusiwi kuchapisha au kusambaza taarifa za mashahidi bila idhini ya mahakama. Lakini pia kwa upande wake sasa, makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Heche amesema marufuku hiyo ni kielelezo cha uoga wa serikali. Na mnukuu hapa anasema, Lissu alikuwa anasubiria kusikia huo uhaini ni wa namna gani. Wameogopa. Watanzania wawapime kwa sababu hii kesi ni kesi ya jamhuri dhidi ya Lissu. Ni sisi wote wa Tanzania kama jamhuri tunamshtaki Lissu. Walipaswa waache kesi irushwe live wa Tanzania wasikilize. Lakini Lissu mwenyewe amesema kesi hii ni ya uongo na ya kisiasa. Hayo ni maneno ya Heche. Lakini pia naye wakili wa Lissu Jebra Kambole amesema baada ya usomaji wa maelezo ya awali kumalizika, hatua inayofuata ni kusubiri Mahakama Kuu kupanga tarehe ya kwanza kusikiliza mashahidi. Na mnukuu hapa anasema, baada ya maelezo kusomwa mahakamani, tunasubiri Mahakama Kuu kwa tarehe na muda. Hakuna tena tarehe ya kesi hii hapa Kisutu. Itakapoitwa itakuwa ni Mahakama Kuu ambapo mashahidi wataanza kusikilizwa moja kwa moja. Hayo pia ni maneno ya Jebra Kambole. Huo ndio mwenendo wa kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambayo inamkabili mwenyekiti huyo kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema dhidi ya Jamhuri kwa kushtakiwa kwa makosa ya uhaini. Nini maoni yako kulingana na hatua hiyo ambayo imeamriwa na mahakama? Hebu shiriki nami kwenye comment hapo. Asante.